Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo rufaa ya kesi ya kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu ya Arusha kumwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura imeanza kusikilizwa katika mahakama ya rufaa mkoani Arusha, huku upande wa jamhuri ukileta hoja tano kwa nia ya kuishawishi mahakama kuwatia hatiani wajibu rufaa. Kesi hiyo imeanza kusikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Jacobs Mwambegele akisaidiana na majaji Ignas Kitusi pamoja na Leila Mgonya. Hoja zilizowasilishwa na mawakili wa jamhuri wamesema kwamba baada ya kupitia hukumu hiyo ni pamoja na mahakama kukosea kuachia huru washtakiwa, ikiwa ni kutokutoa nafasi kwa upande wa jamhuri kumuuliza maswali ya dodoso shahidi wa pili. Hoja nyingine walioitoa ni kwamba jaji aliyetoa hukumu ya kuachia huru hakujielekeza vizuri katika kuachia huru washtakiwa, ikiwa ni pamoja na sio ushahidi wa shahidi wa pili pekee ambao ulitumika kuwatia washtakiwa hatiani, bali kulikuwa na ushahidi mwingine. Kutokana na hoja hizo, wameomba jopo hilo la majaji wanaosikiliza rufaa hiyo kuwatia hatiani washtakiwa hao kwa kuwa makosa yao ya unyang'anyi wa kutumia silaha yalidhibitika. Wakili Moses Mahuna akiongoza jopo la mawakili wa wajibu rufani amesema hukumu ya rufaa ya kwanza ilikuwa sahihi, ikiwemo kipengele cha unyang'anyi wa makundi ambapo kililalamikiwa na upande wa jamhuri. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, kiongozi wa jopo la majaji Jacobs Mwambegele amesema watakaa na kutafakari na kuandaa uamuzi na pande zote zitajulishwa kupitia ofisi ya naibu msajili wa Mahakama Kuu. Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili walihukumiwa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha kifungo cha miaka 30 kwenda jela baada ya kupatikana na hatia kwenye makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, na baadaye walikata rufaa Mahakama Kuu na kuachiwa huru. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Unapiga na mudi.
Nani sogea kidogo.
Sabaya, hebu ongea kidogo hapa na media kidogo kuhusiana na
Sabaya tu.
Nafurahi sana kukuona. Welcome to the party.
Thank you so much. Is it the party? Thank you so much.
Huku ni party bwana. Kule unajua tena ilikuwaje.
Najua. Mungu amewatangulia. Amen. Nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru sana.
Utafanikiwa kwa yote.
Amen.
Usijali.
Inshallah. Amen.
Pambana
Nashukuru sana. Asante sana. Safi kabisa. Safi.
Mpeni mic.
Umefika mahakamani kwa mara ya kwanza.
Aya, mbarikiwe sana. Yes. Lengai.
Mheshimiwa.
Lengai, hebu piga maneno kidogo. Sabaya, hebu ongea kidogo basi. Sabaya.
Ah, mama yuko ni mwagi.
Sabaya. Ongea kidogo. Ngoja ni mwagi mama. Ah, unaona.
Amen. Amen. No ye ya ja shule. Ye mo yanda yengai. Ashe nale. Ah, oshoki ndai. Sasa. Mena no mzima shaba. Alo tu inalo. Ye yanda ashe ole.
Sabaya.
Mungu awabariki sana.
Sabaya, hebu zungumza kidogo.
Asante. Mungu awabariki.
Zungumza kidogo, una matarajio gani baada ya mahakama kusema kwamba itataja tarehe ya hukumu?
Godi.
Mungu awabariki sana. Sabaya, zungumza kidogo basi.
Chochote bwana.
Sema kidogo.
Sana.
Eh?
Haya, Mungu akubariki sana.
Na Jessica. Sabaya, yaliyojiri mahakamani.
Mungu awabariki sana. Mungu awatunze daima.
Jessica mbona anakimbiza gari hivyo?